Ni mengi.
Huyu wewe mko media gani wewe? Yaani timu inampiga mtu tano na swala striker.
Bwana sio
Tena sio tano, hamsa, umenisaidia ndugu yangu.
kiufupi, sio tano, tuna kiwango kikubwa zaidi maonyesha kipindi cha pili.
Bwana ndugu zangu, nimewambia party ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaendelea. Yaani party rasmi inaanza Jumatatu, Jumanne, la. La. La.
Mimi hapa, mimi naitwa Ibrahim.
Yaani max ya fundi Azizi ya tano nyingi ndugu zangu. Eh bana, mbona ngoma hilo. Hilo.
Boya nani? Boya nani?
Eh bana.
Waje na boya nani?
Eh bana, tutaongea tena, sherekee kwanza.
Wataelewa tu, wataelewa.
Tano nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku tano
Nasherehekea tu wewe. Siku tano tu nasherehekea tu. Tano nyingi. Wewe geuze chapati. Utaona.
Mwanangu hii hatari mimi
Hii mvua, unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni kulwa na doto. Wao na mvua ni kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo.
kuhusu ya mvua.
Walisema mvua na wao ni kulwa na doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui. Waongeze 2000 ziwe 7.
Maana mkaanza moja ikaishia kusawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha?
Mimi nina pressure na timu hii kaka. Yaani nina pressure na Yanga. Hawa Watanga wairukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. Wewe ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa tano huyu bado shosti yake Disemba 2.
Nani huyo?
Huyu ana shosti yake warukaruka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala tano bado shosti yake.
Shosti yake nani huyo?
Tabulele anajijua shosti yake.
Mtani umemwisha goli 2012 11 mlifunga goli 5. Mwaka huu umekuja kuondoka sare. Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu, wallahi wa billahi, nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara tatu, kakimbia hospitali, kaja kuchukua sindano hapa za nguruwe 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake
Kwa maana kutuambia kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi, ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi vijana wa Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema, bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Karagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu.